Wale ambao wanaongea.
Now, Murang'a leaders have hit out at Murang'a Governor Irungu Kang'ata following his announcement to leave the UDA party, terming him insincere and hypocritical. Lands Cabinet Secretary Alice Wahome and Maragua MP Mary Wamaua, on separate occasions and platforms, said that they will take the governor head-on. Speaking in her constituency, Wamaua claimed that Kang'ata's exit was inevitable, accusing him of what she termed as cowardice. Now, last month, DCP party leader Rigathi Gachagua was on record saying that if Kang'ata does not move to DCP, then the former Water Principal Secretary Wairagu Wamai would be given the ticket. The legislator wondered how Kang'ata easily folded to the threat, adding that Murang'a had no shortage of leaders as she defended the Kenya Kwanza development track record in Mount Kenya.
Hiyo ni hypocrisy and you are a coward, kwa sababu uliuziwa uoga siku ile ingine ukaambiwa kama hutangazi msimamo wako utoke kwenye huko, ati mwingine ndiye atapatiwa tikiti na chama ingine sijui gani. So wewe gavana wetu, ni vizuri ulisema hivyo, lakini nataka kukuambia hatuna shortage ya viongozi Murang'a County. Hatuna shortage ya viongozi Murang'a County. Wenye wanajua hii serikali inafanya, na tutapambana na wewe pale mwisho. Viongozi ni wengi, tukianzishwa na Waziri Alice Wahome.
Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi has downplayed the sentiments